Very much, members of the press. I'm delighted this morning in taking up this leadership mantle that I have been entrusted by my fellow youths from across the county of Bungoma. And I'm very much delighted that we are taking up this role in an effort to rejuvenate the party and also to make and to bring back the lost glory of the party.
Yes.
I want to assure my fellow youths here present kwamba tunaenda kufanya hii kazi ya chama kwa moyo mkunjufu. And we are welcoming all members of the party, those who might have been back at home because of the small party wrangles, because of small misunderstandings that would have been there, because of the failed regime that has been brought to an end as we speak. And as I take up this role, I want to assure the party leadership, beginning with the party leader, Papa wa Roma, the Secretary General Mheshimiwa Jikati, among other party leadership structures, that we are going to work with them in rejuvenating the party, rebranding the party, and bringing back the lost glory of the party. Na tunaposema hivi tunataka kutangaza msimamo. And I want to congratulate my predecessors kwamba kazi ambayo walifanya mzuri hiyo ambayo haionekani, kwamba saa hizi tunaenda kufanya kazi ambayo inaonekana. And we are going to serve with equity, justice and truth, as it is the slogan of our party, Ford Kenya. And as I conclude, Ford Kenya is our heritage, left to us by our founding fathers, and it will be a great demeanor kufanya kazi ambayo haitawafurahisha waanzilishi wetu ambao wako huko ahera. We are assuring them, our fathers, Mzee Jaramogi, among others with Mzee Wamalwa Kijana, kwamba party imepata nguvu na tumekuja na mwamko mpya.
Kama vijana wa Ford Kenya Youth League tumefurahi. At least sasa tumepata new leadership wenye watatusikiza, wenye watatusaidia. Kama vijana wa Kabuchai tutakuwa ready kusimama na Ngonny, tufanye kazi na wewe, the new leadership, na we are going to support the party leader, the deputy party leader na kila leader wa Ford Kenya. Hakuna kubagua. Asanteni.
Kama chama cha Ford Kenya tunataka kuambia Wakenya, sisi kama Ford Kenya we are requesting for the immediate arrest of those culpable for the death of Mwalimu Albert Ojwang. We stand for social democracy. Kama chama cha Ford Kenya, our party leader has already made his pronouncement about the issue of Mwalimu Albert Ojwang. Na sisi kama vijana tunasema ya kwamba tunataka tukue na nchi ambayo tunajivunia kama watu wa Kenya. Chama cha Ford Kenya kimesema arrest those culpable in the death of Mwalimu Albert Ojwang. Today we want to say, can you arrest those ones who gave instructions from the top and those ones who acted to kill Mwalimu Albert Ojwang? Ama namna gani? Yes. Tutasimama na Baba wa Roma, na 2032 ikifika, tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto, unapotoka ofisi, kuna mwanaume mmoja tu is the next president of Kenya, na huyo mwanaume anaitwa Moses Masika Wetangula aka Baba wa Roma. President wa 2032 ni nani? Baba wa Roma. President wa 2022 ni nani? Baba wa Roma aka